Ni Februari 2 ya mwaka 2022, Baraza la Madiwani Halmashauri ya Wilaya ya Mbeya wamekutana ikiwa ni robo ya pili ya mwaka wa fedha. Kwa kauli moja, baraza hili wameadhimia kwamba chakula mashuleni kwa wazazi wote ni jambo la lazima, hivyo kuweka hatua kali ambazo zitachukuliwa dhidi ya wazazi ambao watakaidi kutimiza swala hilo la kuwahudumia watoto wao wawapo mashuleni. Swala hili la chakula katika halmashauri hii linaenda sambamba na mapambano dhidi ya udumavu ambayo yanaonyesha halmashauri hii ikiwa ndio inaongoza kwa udumavu katika mkoa huu wa Mbeya. Mimi ni Enoch Simon na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Shule za msingi 161 na shule za sekondari 33 ni shule 60 tu, sawa na asilimia 35 tu ndizo zinazotoa chakula kwa wanafunzi. Suala la chakula ni la mzazi kama ilivyobainishwa kwenye waraka wa elimu namba 6 wa mwaka 2015 kuhusu utekelezaji wa elimu msingi bila malipo. Kwenye kipengele cha 3.6 kifungu kidogo cha kwanza imeeleza kuwa swala la chakula kwa mwanafunzi wa kutwa ni la mzazi. Hivyo inashauriwa wadau wote, viongozi na wazazi, tuhakikishe wanafunzi wanapata chakula kwa shule zetu zote. Ajenda hii inawasilishwa kwenye baraza hili la kikao chako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuweza kujadili na kuazimia kuwa swala la utoaji wa chakula kwenye shule zote za kutwa ni lazima na hatua stahiki zichukuliwe kwa wazazi wote watakaoshindwa kuhakikisha chakula kinatolewa shuleni.
Taarifa imekuwa njema na waraka unajieleza, ambako naamini itakuwa rahisi kwetu sisi kufanya utekelezaji. Lakini nifanye maombi kwenye ofisi ya mkurugenzi kwamba tunaamini sisi ni madiwani, lakini kule kuna wenyeviti wa vijiji, hatimaye kuna watendaji wa vijiji ambao wako jirani na vitongoji na kadhalika, ambao wako jirani na wananchi wale. Mimi nilikuwa naomba ofisi ya mkurugenzi ikimpendeza kuwe na mkutano wa wenyeviti wa vijiji pamoja na watendaji ili kujadili hili. Maana sisi tutaenda kupeleka taarifa hii ili iwe na maana zaidi na ujumbe ambao ni mkali zaidi. Ni vizuri kama ofisi ya mkurugenzi kakaa nao hao watu, tukienda kutekeleza hili, asione mwenyekiti wa kijiji au mtendaji kama ni jambo jipya, aone kama na wajibu wa kumchukulia hatua kila mwananchi na kila mwananchi ambaye hajapeleka chakula shuleni kwa ajili ya mtoto.
Iwe ni sehemu ya jukumu la mzazi kama alivyokuwa na majukumu ya kununua sare na vifaa vingine ambavyo vinatakiwa. Tukisema labda chakula ni ombi, itakuwa kama kweli tumekosa. Tuseme ni sehemu ya jukumu la mzazi kumpelekea mtoto chakula shuleni. Maana angekuwa yuko shuleni, labda angekuwa nyumbani, basi ni wajibu wake kumpa chakula mchana. Kwa hiyo kama yuko shuleni, basi tuseme ni sio ombi sasa, ni sehemu ya jukumu lake kwa mzazi.
Tulivalie njuga swala hili kwa sababu kwa kweli nikiwa ni miongoni mwa wale ambao tulipitia kwenye mkondo wa kusoma, bila chakula hakuna taarifa itakayoingia kichwani. Kwa sababu kwanza akili itakuwa haina chakula, na akili isipokuwa na chakula uwezo wake wa kushika vitu ambavyo mwalimu anafundisha ni mdogo sana. Kwa hiyo kama kweli tunataka kuleta mapinduzi ya kweli katika sekta ya elimu, tuna haja ya kufanya kazi ya kutosha na tubebe hili kama moja kati ya vipaumbele tulivyonavyo katika maeneo ambayo tunatoka.
Kula ni lazima binadamu ale ili aishi, sio mchango. Nilikuwa nafikiri tunapoenda kama wahamasishaji tuwaeleze wazazi wenzetu kwamba chakula sio mchango. Chakula ni haki ya binadamu na mtoto ni binadamu, lazima apate chakula. Tofauti tu ni kwamba badala ya kupatia nyumbani sasa atapatia shuleni. Faida ziko nyingi, kwamba kutoka shule ilipo mpaka umbali wa kila mtoto anapoishi panatofautiana. Kama watoto wanaenda kula mchana nyumbani, maana yake kurudi shuleni kila mtu atarudi kwa wakati wake kutokana na umbali ambao anatoka. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sisi wakulima ni mara chache sana wazazi wetu wanarudi kupika chakula cha mtoto mchana alafu warudi shambani. Na faida nyingine kubwa kwa shule ambazo wameanza kutoa chakula, wazazi wameepukana na hofu ya mtoto atakula nini mchana akiwa shambani. Kwa hiyo wanafanya kazi kwa raha na mstarehe kwa sababu mtoto atakula shuleni. Kwa wale ambao hawajaonja ndio wanaiona ngumu.
Azimio ambayo mmelipitisha hapa, mimi nimeshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu hata huu haraka huu tulikumbushana kwenye RCC. Sisi Mbeya Vijijini tuna udumavu mkubwa na tunaongoza kwenye mkoa wetu wa Mbeya na ni wa Mbeya hapa. Sasa ukiangalia uzalishaji wetu wa chakula ni mkubwa na tuna makundi yote ya vyakula ambayo yanapatikana kwenye ambayo ni ya msingi kwa ajili ya ustawi wa watu wetu. Kwa hiyo niwaombe pengine hata kwenye ule waraka ambao tutautoa sasa tuainishe na vyakula ambavyo natakiwa wapewe watoto wetu kwenye mashule huko, ili kusudi isiwe ni ugali tu kila siku au ni ndizi tu kila siku, yapatikane makundi mbalimbali ambayo yatakuwa nawasaidia watoto hawa wakue wawe na afya njema, na hiyo itatusaidia hata kwenye ufaulu wetu wa upande wa elimu.
Watashindwa kwenda na azimio ambayo tumeliweka kwa mbele ya baraza. Ni waahidi waheshimiwa madiwani, tunaenda kulitekeleza hilo. Nanyi niwaombe kwenye vikao vya ODC muombe taarifa za namna ambavyo shule zilizoko kwenye kata wanaendelea na utolewaji wa chakula na muwaunge mkono watendaji wangu. Hoja ya pili ni mkutano wa watendaji, lakini pia mkutano wa wadau na jamii nzima ambayo inahusika na masuala ya elimu. Kwa hiyo kama halmashauri pia tumechukua huu mpango mkakati aliosema ameuandaa, tutauleta siku hiyo, lakini pia na maazimio haya yanahusiana na utolewaji wa chakula mashuleni.